Uhaba wa akili unawachukia wale watu ambao wanakuambiaga makosa yako. Ndio naonya hapa, Biblia inasema hata Mungu hana haja na wewe kama unachukia maonyo. Ashakuluzi. Hakuna mahali anapelekana na wewe. Tunaelewana? Ama uende kanisani. Kitu kizuri wewe chukua ulale kwa usingizi kidogo kidogo, ujifanye unasikiliza, alafu ufunge macho. Ni kwa sababu yeye na proof wazi, au kwa umekuja kusikiza neno, wewe ni watu walikufanya wewe kuwa Mkristo. Unakumbuka? Hiyo ndio kitu tunazungumzia. Wewe si Mkristo kwa sababu ulitaka kuwa Mkristo. Kwa sababu wale walitaka kuwa Wakristo, hautaki kitu yote ikutatize wakati unasikiza neno, si ndio? Lakini kama wewe uko Mkristo kwa sababu ya bwana yako na bibi yako, wakihubiri, sio umekuja, utatafuta mahali uweke shingo yako mzuri, ulale usingizi. Kwani shauri ya wenye wanahubiri, si ndio? Ama shauri ya kwani nikilala, lakini si wewe ni mjinga, si ulale kwako. Wewe ni mjinga, unawezaje kuja kulala kanisani mbele ya wa? Wewe ni mshenzi. Lala kwako. Unajua ukilala kwako hakuna mtu anakuamsha, si ndio wote? Alafu unakuja kanisani unataka kutulalia hapa. Kaa kwako. Ukisikia usingizi na kusumbua fanya nini? Kaa kwako, lala usingizi ishe. Lala mpaka saa 5, ikiisha kuja wapi? Si unaona hakuna mtu amekulazimisha, si ndio? Bwana apewe sifa. Kuna mtu amekubisha akakwambia kuja kanisani unatakikana huku. Hata mimi siwezi. Lakini kama umekuja, acha macho ya kufunga macho kanisa au kuja hapo ulale. Tunaelewana? Si ndio? Kama unataka kulala, unasikia usingizi tu imekulemea, unaamuka unachukua Bible yako, unasema acha ni hata usiseme. Si unaingia tu huku ndani, si tuna room hapa ya free. Unaenda unalala, utaamuka ile masaa, na mtu akikukuta huko aje akuamshe, mwambie wewe. Tunaulizana, hey, nina haki ya kusikia neno na nina haki ya kufanya nini? Na usijaribu kulala usingizi mbele ya wewe ni mjinga. Siko na mahali pa kulala usingizi. Uliambiwa ni kanisani. Kwani hapa tuko kwa kesha? Ndio useme ni usiku, it is midnight. Sasa usingizi inafanya nini? Inanisumbua. Tunaelewana? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno ya Mungu nyuma yako. Mungu anajua hivyo. Sawa sawa. Wewe ndio sasa uangalie, ni mimi nachukia maonyo ama ni mimi nasikiza maonyo? Na kama nasikiza maonyo, yamenisaidia mpaka wapi? Sawa sawa. Ama na kama hayajakusaidia, ni mhubiri anahubiri vibaya, si ndio? Anaongea lugha hauelewi. Mungu ni mzuri, anahakikisha unaambiwa kwa lugha ambayo unaweza elewa. Tungekuwa wanahubiri kwa Kiingereza, wengine wetu tungekuwa tunauma nje. Tungesikia tu fourth fourth. Tujue amesema, lakini sasa hapa wanaongea lugha ambayo hata kama tukuenda shule, Kiswahili nacho hakiuzwi. Sawa sawa. Kiswahili kinapeanwa bure. Sasa ukikataa kusikia maonyo ya Mungu, mpendwa, tukusaidie vipi? Ndio ingekuwa Kiingereza, Kiingereza tu watu wanatumia kwa kuringa. Sawa sawa. Mpaka Mwafrika, Mjaluo na Mjaluo wanaongeleshana Kiingereza na wote ni Wajaluo. Si ni kuringa tu anataka kuringa. Kitoka kwa tumbo ya mama yako ulikuwa unaongea Kiingereza. Lakini Kiswahili inapeanwa free na watu wengi hawaipendi. So lazima tuonyeshe watu ya kwamba tulienda shule then. Kama ulienda shule, masomo yako yananisaidia nini? Si anakusaidia wewe na watu wenu. So tunafundishwa kwa lugha ambayo wapendwa tunafaa kuelewa, ndio tujue vitu za kufanya. Unajua ukimwonya mtu huwezi mbembeleza. Ukionya unaambia mtu pole pole, unaambia hiki tunafanya ni mbaya. Yes. Ndio uache kufanya. Nikikubembeleza na kupoteza, lakini nikikuonya na kusaidia wewe. Tunaelewana?
Sasa ni juu yako, ni juu ukubali maonyo ama ukatae maonyo. Wanasema umekiachia kinywa chako kinene mabaya, sawa sawa, na ulimi wako watunga hila. Ni wewe unajua mahali unakaa, ni vitu gani unaongea juu ya wenzako, sawa sawa. Vile unaongeanga Mungu anajua na hataki kukuhukumu. Anasema hii ndio wewe ujue, anajua, urekebishe, sawa sawa. Anasema umekaa na kumsengenya ndugu yako. Si wengine ukisengenya ndugu yako uonangi kama ni vibaya sana, si ndio? Na ukimsengenya ndugu yako unamchukiza Mungu. Maana kama una neno juu ya ndugu yako, nenda umwambie, kwa sababu kwa kumsengenya haujatatua kitu, si ndio? Mungu anajua ukimsengenya mtu si kwamba umemsaidia. Kumsengenya mtu haujamsaidia mtu. Kama una haja na Mungu, lazima uyazingatie maneno ya Mungu. Tunaelewana? Kwa hivyo ni lazima uangalie jinsi wewe unaishi na vitu ambavyo unafanya. Unaambiwa mwana wa mama yako umemsingizia. 21 inasemaje?
Nasema, ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza.
Kweli?
Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Yes. Wewe unafanya vitu Mungu amenyamaza, unakuja kanisani. Mungu amenyamaza, anakwambia atakukemea. Alafu hatimaye atapanga vitu ulifanya mbele ya macho yako wakati utaenda kwake. Kwambia huwezi ingia kwa uzima, sisi ndio vitu ulikuwa unafanya duniani. Vitu ambazo nilikuwa nakataza ndizo wewe ulikuwa unafanya. Utaanza kumwambia, oh, nilikuwa natoa sadaka, nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa sichelewi kwa ibada. Atapanga haya mambo mbele ya macho yako, akuulize, na hizi nazo tupeleke wapi? Wewe unafanya vitu, unakuja kanisani, Mungu amenyamaza. So mnafanyaga sadaka, mnakuja mnakaa hapo, Mungu apigi nini kelele, ananyamaza. Lakini anajua wiki mzima vile wewe umewaza, anajua vile umesengenyana, vitu uliongea, vitu uliwaza, anajua. Alafu anakuona Jumapili kanisani umenyenyekea sana. Anasema atakukemea siku moja, atakukemea, na si kukukemea tu, atapanga kazi yako mbele ya macho yako. Tunaelewana? Tuishi tukijua hivyo ya kwamba kila kitu ambacho ninafanya Mungu anaona. Ni kunyamaza tu, amefanya nini? Amenyamaza. Si kwamba hajui kitu. Mnadhani Mungu ni kama Pastor Robert, tutakutana Jumapili. Mungu hamkutani Jumapili. Yesu hamkutani Jumapili. Unaishi na yeye, lakini yeye amenyamaza kimya. Amenyamaza kimya kwa sababu anajua siku utaondoka tu dunia hii, hakuna mahali pengine utaenda. Sawa sawa, kwa sababu ukija dunia hii ni yeye alikulete, na tena siku utaondoka dunia hii ni kwake utarudi, ndio akufukuze. Utafika kwake, mambo ni mawili, akufukuze ama akukaribishe nyumbani. Tunaelewana? Ndio naona ukiwa hapa duniani Mungu hainterfere na mambo yako, lakini anakuambia neno lake. Wewe ufanye vile unataka, hana wasiwasi, kwa sababu anajua kitu moja, hautaikimbia ghadhabu yake. Hiyo ndio Mungu anakuhurumia sana. Kama urekebishi njia zako, anashindwa, unaweza stahimili ghadhabu yake. Na ukitaka kuepuka ghadhabu ya Mungu, itii sauti yake. Ufanye tu vitu Mungu anataka peke yake. Tunaelewana? Ni wewe tu umefanya moyo wako kuwa nini? Mgumu. Ni wewe tu unafanya moyo kuwa mgumu. Hutaki kufanya vitu za nani? Za Mungu. Na ni rahisi kufanya vitu za Mungu.
Si ati wale watu wamesoma ndio wanaweza fanya. Tunaelewana? Haya maneno ya Mungu si kwamba wale wana mali tu ndio wanaweza kufanya. Ni kila mtu anaweza kumtii Mungu. Sasa wewe unajiambia ukipata pesa labda ndio utaweza kumtii nani? Jiulize, wale wako na pesa wanamtii Mungu, ndio wewe ukipata umtii pia nani? Mungu. Ndio Yesu anasema tafuta kwanza ufalme wa nani? Yes. Na hizi vitu zingine ambazo unang'ang'ana nazo, huyo Mungu atafanya nini? Atakuzidishia. Sasa wewe umemuignore Mungu, unataka kutafuta vitu kwanza. Jiulize, nani ambaye aliwahi kupata pesa na kupitia kwa hizo pesa akaamua sasa mimi nitamcha Mungu kwa sababu nimepata ile pesa nilikuwa. Ushaona mmoja? Hakuna. Tunaelewana? Ndio naona maandiko, aidha wewe ukubaliane nayo ama uedit. Anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Yaani fanya kwanza vitu Mungu anataka ufanye, alafu vitu zako baadaye. Tunaelewana? Lakini wewe umeamua mambo yangu kwanza, Mungu ya Mungu nitafanya by chance. Ni mbingu unapoteza. Tunaelewana? Ni mbingu unapoteza. Na utapoteza mbingu wewe mwenyewe ukiona na macho mawili. Ama uingie mbingu, heli ikae mbali na wewe. Ndio naona Yesu halazimishwi watu kuingia kwa uzima. Uokoke, badilishe njia zako, ufuate matendo yanayompendeza nani? Mungu. Tunaelewana? So kuja kwako kanisani pasipo wewe kuangalia njia zako, nachelea utapotea njiani. Psalms 34. Hatujui ni nani. Vile tumekaa hapa, ukweli hatujui ni nani anayependezwa na uzima. Psalms 34. Hata mimi sijui. 34:12 tunaanzia hapo. Kabla usome ipate ujiulize kama ni wewe unapendezwa na nini? Na uzima. Kuja kwako kanisani haimaanishi unapendezwa na nini? Na uzima. Ulipendezwa na bwana yako na bibi yako, akakwambia twende kanisani. Lakini kama unapendezwa na uzima, kuna vitu unatakiwa. Yes. Tunaelewana? Bado tuko pamoja? Psalms 34 what? 12. Sijui kama ni wewe naambia, hata yenyewe haijui ni nani. Tunapatana? Haijui ni nani, inauliza tu ni nani mtu yule. Haijasema ni wewe. Sasa kama wewe ndio unaweza kuwa huyo mtu, inakwambia vitu za kufanya. Hebu tusomee Mhubiri.
Psalms 34:12 inasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema?
Apendaye Hatujui ni nani. Yeye huyo mtu ni nani? Na wakisema ni nani, si unaweza inua mkono, si mko hapa. Tungeuliza nani anapenda uzima, tungeweka mikono juu ya nini? Ya hewa. Sasa hii haijasema uinue mkono, inauliza tu ni nani? Kwa hao wanadamu ni nani? Maana yule ataingia kwa uzima ni yule anapendezwa na uzima. So ina maana ya kwamba unaweza kuwa unaishi, unaweza kuwa unakuja kanisani, lakini wewe hupendezwi na uzima kamwe. Tunapatana? Ndio naona tukirudi mahali tumesoma, kama upendezwi na uzima utachukia maonyo. Wewe hautaki uzima. Mtu akikurekebisha, huyo mtu ni mbaya kwako. Jawabu ni kwamba wewe hupendezwi na nini? Na uzima. Ndio hapa tunaulizwa ni nani? Mimi hata mimi sijui. Kama ni mimi napendezwa na uzima, nitaanza kurekebisha njia zangu. Kama wewe unapendezwa na uzima, utaanza kurekebisha njia zako ili zisiwapendeze wanadamu, ziwe za kumpendeza nani? Mungu. Aendelea.
Mtu anayependezwa na uzima anatakiwa afanye nini? Verse 13.
Uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila.
Kweli? Kama unataka nini?
Uzima.
Yes. Sio tu kwa sababu unaingia kanisani. Hapa kuna mahali nasema ni nani yule apendezwa na uzima, haijasema ni yule anaingianga kanisani. Hapana. Haijasema ni yule anajifanya ana upendo sana. Hapana. Inasema kitu ya kwanza, uzuie ulimi. Na kama hujauzuia ulimi wako na mabaya, kuja kwako kanisani kuna kusaidia kitu? Kaa na sisi hapa. Mwisho wa siku utakaa na mapepo kuzimu. Tunapatana? Usiporekebisha njia. Na unajua hii ni ukweli tunasema. Kaa na sisi wapi? Yes. Alafu ukitoka dunia hii utaenda kukaa na shetani tena kuzimu, kwa sababu ulikuwa ukifanya vitu zake. Sawa sawa. Tuko pamoja bado? Sura zenu zimekunja ngumi. Hainitii wasiwasi. Tunapatana? Uelewe kile Biblia inasema. Kama unataka uzima, kama unataka uzima, kitu ya kwanza, ulimi wako unaongeanga nini juu ya watu? Sawa sawa. Shida yuko na ulimi. Tunapatana? Sio lile kanisa unaenda, sio pastor mwenye anaongeanga vibaya. Mimi sijali, I don't care, but I care about my soul. Tunapatana? Lakini unaambiwa uzuie ulimi wako. Sasa ni wewe unafaa ukae chini ujiulize, na yenyewe ulimi wangu unaongeanga vitu gani? Wakati siko kanisani, wakati nakutana na watu ambao si wa Kristo, mimi huwa naongea nini? Jumapili unang'ang'ana, tunachukua ka Bible kako unakuja kanisani na ndani yako umeoza. Biblia inasema wewe huwezi kuwa yule mtu ambaye anapenda nini? Uzima. Unapenda tu jehanamu. Hutaki kuacha mabaya kwa sababu moto wa jehanamu unakuvutia kama kuni ambazo zimeashwa wakati wa baridi. Jehanamu kwako inakaa ni kama kamoto kameashwa na wewe unasikia baridi. Dhambi zinakufanya usikie baridi, so unahitaji nini? Moto. Utapewa moto. Utaota mpaka utosheke. Wana wa Israeli waliitisha nyama, walikula for 30 days. Tapatana. Wewe cheza na dhambi zikufanye uingize baridi. Kuna moto Satani ameashiwa mkubwa, hauhitaji kuni, si kuwashwa, ni moto ulitengenezwa. Huo si wa kuwashwa, maana moto wa kuwashwa unazima. Huu ni moto uliotengenezwa na umetengenezewa watu sampuli yako ambao hawataki kuzuia ulimi wao na mabaya. So endelea kuja kanisani, wewe endelea kuja. Na utoe sadaka, watu wakule sadaka yako, na wewe mwenyewe utapiga nduru jana. Kama hutaki kuzuia ulimi wako na mabaya. Tunapatana. Jaribu kujiangalia wewe mwenyewe vile unakuanga nyumbani weekdays. Sawa sawa. Na yule mtu ambaye amekaa hapa saa hii ni watu wawili. Tunapatana. Wewe mwenyewe tu. Angalia yule mtu ambaye amekaa hapa na uangalie yule mtu ambaye anakuanga nyumbani weekdays. Vile unaongeanga, vile una behave na vile una behave ukiwa hapa kanisani. Mungu hadhihakiwi.